Muwe na kiasi. Binti anayekwenda kufua na kupika kwa mchumba, wapo hawapo? Kwa mchumba dada, unaenda unapiga deki, unafua, unapiga mashati pasi. Uchumba ukivunjika, ameniacha na majeraha, ameniacha na maumivu. Majeraha uliyataka mwenyewe. We uliendaje kufua na kupika kabla hujaolewa? Tuache wadada, tuache hayo mambo, utayafanya ukiingia huko. Na wengine mnakuwaga na mihemko tu, unafanya wakati wa uchumba, ukiolewa hata ufanyi tena. Acha kwenda kujipendekeza, acha kwenda kudeki, acha kwenda kufua. Sawa eh? Haya, jambo jingine ni honeymoon au fungate. Honeymoon ni ya muhimu sana. Kuna vijana wanaosema honeymoon ya nini? Kupoteza hela tu. Jamani, kwa mwanamke honeymoon ni ya msingi sana. Yaani inaweka ule mwanzo mzuri wa ndoa. Ngoja leo nikwambie, unakaa chumba cha kupanga, nyumba ina wapangaji wengi, unaoa mke, unamaliza sherehe, unakwenda kwenye kile chumba chako cha kupanga siku ya kwanza. Iwe na wanawake wanaojua kupiga umbea. Yaani ile tu mnaingia, hey, leo kaoa. Oi oi, kapata jiko. Dada anapita kwenda kuoga, wanamchora, wanamwangalia, wanaangua kicheko nyuma. Si unajua wanakuwaga na hekima kidogo ni efu walio wengi. Sasa huyu dada, wewe mumewe mgeni, nyumba ngeni, chumba kigeni, wapangaji wageni, anakosa utulivu. Na kwa sababu anakosa utulivu, anakuwa na mwanzo mbaya. Kwa hiyo tunashauri, umeshindwa kabisa jamani, hata siku tatu. Nendeni honeymoon hata siku tatu, ili mkitoka kule angalau wamepata mwenyeji mmoja kwenye ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wapendwa, tuwe na hekima. Watu ndio kwanza wiki ya kwanza tumeshapita. Hey, mpo maharusi, Bwana Yesu.